Hivi nikasema sio mbaya. Hivi unajua nimetoka mjini, lakini kwa safari yangu yote unajua ni kwa ajili yako.
Kwa nini?
Kuna jambo moja ambalo nikasema kwamba leo hii nahisi nimepata muda mzuri sana, hata hivyo hata kazini nimechoka. Nikasema sio vizuri nikaonana na wewe. Unaonaje hebu njoo kidogo hapa tukae kwa hapa kidogo tuzungumze.
Mimi nataka kwenda nyumbani.
Nisikilize kwanza. Ni jambo zuri sana. Alafu nahisi chana huyu mjomba wako.
Mjomba wangu atakuja sasa hivi.
Wewe nisikilize mimi.
Atakuja.
Ni jambo zuri.
Akija akikukuta hapa itakuwaje?
Mwanamke gani ni saizi mtoto mzuri hivi afu unaonekana maisha gani bana?
Ndio hivi ndo maisha yetu hapa kijijini.
Hebu njoo kwanza.
Sisi ndo tumeridhika na maisha haya sasa.
Sikiliza. Wewe njoo tuzungumze.
Atakuja, rudi kwenu, mimi sitaki.
Sikiliza mtoto mzuri sana.
Najua.
Jamani, angalia katika mazingira kama hiyo natoka kijijini.
Wewe nenda kwenu.
Wewe natoka kijijini ndugu yangu.
Kijijini mimi ndo ninakokupenda.
Nyumbani ni wapi?
Nimetoka kisimani.
Lakini tambua unajua nimetoka kijijini kwa ajili yako.
Kwa nini uje mpaka huko?
Nimewaza vingi sana. Nimefikiria vingi sana. Ondoka magharibi.
Njia hiyo.
Je, just kwenda kutafuta na
Uende wewe.
Huyo ni nani?
Hapana mjomba, nimekutana naye tu hapa.
Huyo ni nani?
Nimekutana naye tu hapa napotoka kisimani, alikuwa anaulizia njia.
Wewe unanidanganya mimi?
Kweli alikuwa hapa juu anapoenda, ndo nimemwelekeza muondoka.
Mbona mwasimama huku?
Mimi nilikuwa natoka kisimani mjomba.
He?
Eh.
Hebu twende wewe. Vijana wa siku hizi, wewe vijana wa siku hizi watakupeleka wapi watoto?
Mjomba alikuwa anaulizia tu njia, hakuna chochote.
Watoto wa mjini hao. Sijapenda kabisa.
Nani mjomba?
Eh?
Basi mjomba, twende.
Sasa hivi upo likizo unatakiwa urudi shule.
Sawa, twende.
Sijapenda kabisa mimi. He? Hao vijana wa mjini hao.
Mjomba, bado tu tuondoke.
Twende mjomba.